Sema agano la Isaka lilikuwa ni uzao wa Isaka tu, kwa maana wana wa Israeli, lakini Ismaili ilikuwa ni ulimwengu mzima. Ndio baadaye ya KESEDEE kwamba agano la Yesu lilikuwa ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wana wa Israeli peke yao, bali Isaka ni kwa ulimwengu mzima.
Wana wa Israeli peke yao. Ndio.
Haya ni maneno ya kinywa chake, hakuna andiko ambalo linasema eti ukombozi ulikuwa ni kwa Israeli peke yao na Isaka ni ulimwengu mzima. Andiko kama hilo alipo.
Okay.
Alipo.
Alitoa maandiko ya kutoka Matendo huko. Yeye mwenyewe Yesu akiongea.
Alitoa 3:25, alitoa 3:25 huko Mungu aliletea Mwokozi Yesu kama alivyoahidi.
Ndio. Ndio.
Huko nishaelezea somo lililopita kwamba Israeli ilikuwa ni kituo cha mission, maandalizi ya ukombozi mzima.
Okay.
Ndio maana ilikuwa injili sharti ihubiriwe kwa wana wa Israeli kwanza, baadaye inasambaa ulimwengu mzima.
Okay.
Hiyo nilishatoa kwenye somo lililopita kwamba injili ilikuwa sharti ihubiriwe wapi? Ilikuwa sharti ihubiriwe Israeli kwanza.
Israeli kwa.
Injili paswa kuhubiriwa kwanza Israeli.
Okay.
Ukisoma Rumi 1:16, Matendo 3:25, Luka 2:20-32, ilikuwa ianze kuhubiriwa kwanza Israeli, baada ya hapo iende ulimwengu mzima. Kwa nini ianze Israeli? Ilikuwa ni kituo cha mission. Mwokozi anatokea katika eneo lao, lazima waanze wao, lazima waanze wao.
Okay.
Hata kama umeandaa chakula kwenye familia nzima, mzazi mwenye busara hawezi kuanza na watu toka mbali bila kuanza na watoto wake. Lazima aanze na watoto kwanza, wale washibe, baadaye watakuja kula watu wengine. Unaandaa kwa ajili ya watu wote chakula, lakini wanaanza watoto wa familia.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa kwanza alianza Israeli kama kituo cha mission, baadaye injili iende ulimwengu mzima.
Bado kuna swali wanajiuliza. Ina maana kama Waisraeli wasingemkataa Yesu, wasingemfanyia walichomfanyia, sisi huku tusingepata hiyo injili ya Yesu, kwa sababu tunachoonaga kwamba sasa baada ya Waisraeli kumkataa yeye, sasa nawageukia mataifa. Maanake sisi mataifa hatukuwa kwenye plani, ni Mungu mwenyewe alibadilisha plani baada ya kuona Waisraeli hawaelewani naye
Sio Mungu alibadilisha plani. Wokovu toka mwanzo tumesomaje kule kwenye 12? Kwa mataifa yote watabarikiwa kupitia nani?
kupitia Abrahamu yote.
Mataifa yote,
Na wao wanasemaga mataifa yote inamaanisha mataifa ya Israeli.
sio mataifa ya Israeli, ni ulimwengu mzima. Alikuwa anaongelea kwa maana ya makabila yote ya watu. Tumesoma Ufunuo 12:7. Kila taifa, kila lugha, kila jamaa, kila rangi, weusi, weupe, wote wako pale. Kwa hiyo ilikuwa ni huu mpango wa wokovu ulikuwa ni kwa ulimwengu mzima toka mwanzo, si kwa Wayahudi peke yao. Unanielewa?
Sawa sawa.
Hebu soma 12:3 Mwanzo tuone.
Mwanzo 12:3.
Nikupe maandiko kwamba Yesu, ukombozi wa Yesu ni ulimwengu mzima, sio Israeli peke yao. Soma Mwanzo 12:3.
Sawa. Mstari wa 3 anasema Mwanzo 12 mstari wa 3 anasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia,
Jamaa zote za Israeli, zote za Israeli, zote za Israeli, duniani Israeli peke yake.
watabarikiwa. Dunia. Hapana.
Mungu anamwambia jamaa zote za dunia, lugha, makabila yote. Tumeona Ufunuo 12:9 pale. Ufunuo 12:7-9.
Ndio.
Kwa hiyo ni dunia nzima. Yesu, mpango wa wokovu haina maana yetu alimkataa wa Israeli, sisi tungekuwaje? Toka mwanzo mpango wa wokovu ni wa dunia nzima, sio kwa Israeli peke yao.
Sawa sawa.
Na soma baraka hii ilikuwa ni Yesu Kristo. Soma Isaya 11:10.
Mstari wa 10 anasema, na itakuwa katika siku hiyo shina la Yese lisimamalo kuwa ishara na makabila ya watu. Yeye ndiye ambaye mataifa watamtafuta, na mahali pake pa kupumzikia patakuwa utukufu.
Makabila ya watu na mataifa watamtafuta shina la Yesu. Huyo ni Yesu. Kuna kwa ushahidi wa Agano la Kale kwamba uokovu uliandaliwa kwa wanadamu wote dunia nzima, ila kupitia wapi? Isaka, Yakobo, Israeli, Yuda, Daudi, Yesu, kwa ajili ya ukombozi wa dunia nzima. Soma Isaya 42:6.
Isaya 42 mstari wa 6 anasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa wewe uwe agano la watu na nuru ya mataifa.
Huyo ni Yesu, uwe agano la watu na nuru ya nini?
Ya mataifa.
Ya mataifa. Kwa nisomee, soma Luka. Yesu ndio mwanga wa mataifa, utimilifu wake ni Luka 2:30-32.
Mstari wa 30 anasema, Luka 2, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakistaajabu haya yaliyonenwa juu yake.
Unaona kuwa nimeona wokovu kwa watu wote, Na kwa mwangazo wa mataifa na watu wako Israeli na wenyewe wanaingizwa humo. Kwa Yesu toka mwanzo aliandaa ukombozi wa dunia nzima. Soma Danieli 7:13-14.
Mstari wa 13 anasema, na nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye.
Huyo ni Yesu anaongelewa pale. Endelea.
Naye akapewa mamlaka ya utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Naona maneno hayo. Kwa hiyo kusema eti ufalme uliangamizwa, ukahamishwa kwenda Arabuni ni uongo. Huo anaye hapo ni Yesu, makabila yote na lugha zote wafanye nini? Wamtumikie. Ndio tumeona Ufunuo 12:7-9, watu wa kila taifa, wa kila lugha na kabila wako kwenye uzima wa nini? Wa milele. Kwa Yesu toka mwanzo ni wa ulimwengu mzima. Kwa masuala ya Waislamu kwamba alikuja kwa Israeli peke yake, si kwamba maandiko wayaoni, kwa kuwa wana mradi wa kumfanyia kampeni Muhammad. Wapo kwenye kampeni, mgombea wao hanadiki hauziki. Wanajaribu kutumia Biblia kumnadi Muhammad ili anadika hauziki, lakini imekuwa ngumu kweli. Biashara imekuwa ngumu kwao sana hii. Yesu ni kwa ajili ya ulimwengu mzima. Soma ile Mathayo kwanza, ukisoma tatu inajulikana andiko lile. Yohana 3:16 inajulikana. Kwa Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, inajulikana hilo. Nenda 10, wanasema kondoo alikuwa anawalenga Yesu ni Israeli peke yake, si kweli. Nenda Yohana 10:16.
Yohana 10:16. Mstari wa 16 unasema, na kondoo wengine ninao ambalo si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwepo kundi moja na mchungaji mmoja.
Naona maneno na kondoo wengine ambao sio, yani na watu wengine ambao sio Waisraeli, waone inabidi walete liwe kundi moja na mchungaji.
Na mchungaji mmoja.
Ndio nikakwambia kule taifa gani hilo wanaoamini Yesu, Wayahudi, wa mataifa wakijumlisha pamoja wanaoamini Yesu, au ndio wamepewa ufalme. Kwa masuala kusema kwamba ufalme ulihamishwa si kweli. Nisomee Yesu mwenyewe anaagizaje? 28:18 Mathayo hadi 20.
Okay.
Yesu ni kwa ajili ya ulimwengu mzima.
18 Mathayo 10.
Mathayo 28:18 hadi 20.
Haya. 18 anasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Wafanye mataifa au Israeli peke yake?
Yote. Hapana, mataifa yote.
Mataifa 16:15 Marko.
Yote. 16:15 Marko. Sawa.
Natoa udhibitisho kwamba Yesu ufalme wako ni wa milele, agano kutoka Isaka mpaka Yesu ni la milele, halivunjiki, halihamishiki.
Akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, ulimwengu wote.
Ulimwenguni kote ama Israeli peke yake? Sio Israeli peke yake.
Hapana.
Ulimwenguni Yesu ni ulimwengu mzima, sio Israeli peke yake.
Kote. Yeah. Yeah.
Nisomee Yohana 4:39 hadi 43.
Yohana
39 hadi 43.
4:39 anasema, 39, na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili.
Endelee mpaka 43.
Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya hayo ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena tunajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Akaa ndio mwokozi wa Israeli.
Ulimwengu.
Mwokozi wa nini?
Ulimwengu.
14:6 Yohana, Yesu anasemaje?
16:4.
14:6 Yohana.
Mstari wa 6 anasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu ndio njia pekee. Yesu ndio njia pekee ya kwenda kwenye uzima wa nini?
Pekee. Wa milele.
Hamna cha Muhammad wala Ismaili wala nani. Ni Yesu pekee yake.
Yeah. Lakini hapo tunaweza tukawa tumeongeza neno tukisema Yesu ndiye njia pekee, wakati yeye anasema mimi ni njia. Tukisema pekee ni kama tumeongeza ili kumweka yeye awe peke yake, wakati labda tunaweza tukapata njia nyingine.
Matendo 4:12
Matendo 4:12.
Inafafanua hapo.
Okay. Mstari wa 12 unasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana njia nyingine chini ya mbingu aliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Hapana jina jingine chini ya nini tupasalo kuokolewa kwalo.
Ya mbingu. Ndio.
Ni jina moja tu la Yesu peke yake.
Unasema kwamba Yesu pekee. Soma 17:3 Yohana.
Mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Anzia moja hapo.
Maneno hayo aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wale wote, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Lazima kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili awape uzima wa nini?
Wa milele.
Kwa Yesu pekee ndiye Mwokozi.
Okay.
Kwa nini Yesu pekee ndiye Mwokozi? Yesu ndiye, hebu soma Yohana wa kwanza 2:2.
Waraka wa Yohana wa kwanza
2:2.
Mstari wa pili anasema, naye ndiye kafara ya upatanisho wa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Hapa anaongea kwa maana wa Israeli, kwa ajili ya dhambi zetu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Wote.
4:4 hapo hapo.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Mstari wa 4 anasema, ninyi watoto wadogo mnatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia.
Unaona, huyo ni Yesu ambaye ni mwokozi wa watu wote.
Wote.
Kwa hiyo kusema kwamba Yesu kaja kwa ajili ya wana wa Israeli peke yake ni uongo. Yesu ndiye muhuri wa mwisho wa mitume na manabii. Baada yake hakuna mtume wala nabii wa kitabu atakayekuja akasema nimetumwa kuokoa ulimwengu mzima, hakuna. Soma Ufunuo 22:13.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, mimi ni wa mwanzo na ni wa mwisho. Maana yake hakuna mwingine tena. Mimi ni Alfa, yani ni wa mwanzo na wa mwisho, nilitabiriwa kutoka huko mpaka hapa. Kwa hiyo Muhammad wanapojaribu kumleta Muhammad ni mtume nabii wa uongo, ni mtume nabii wa uongo. Sasa bwana mtangazaji, tunapoona maliza kipindi chetu, huyu bwana aliongea vitu vingi. Akaongelea habari ya baraka, akasema Ishmaeli, akaelezea Kedari.
Ndio.
Kwanza uelewe hata Waarabu hawa nao wanahusika na ukombozi wa nani?
Ndio.
Wa Yesu.
Wow. Okay.
Mungu alimwambia Ibrahimu katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa, Mwanzo 12:13. Ahadi yake kusema jamaa za Isaka tu, ingawa njia ya baraka ilipita kwa Isaka ili mlete Yesu. Lengo la baraka ilikuwa ni kwa ajili ya kila mwanadamu akiwemo Ishmaeli na uzao wake.
Okay.
Nisomee Isaya 60:6-7. Ishmaeli naye anatakiwa aokolewe kupitia Yesu, na watakuja kuja uzao wake watakuja kuokolewa kupitia Yesu. Yeye hana cha unabii wala nini, watakuja kufurahia mambo ya Yesu.
Sawa. Isaya 60 mstari wa 7 anasema,
60:6-7.
Isaya 60 mstari wa 6 anasema, wingi wa ngamia utakufunika.
Huyu ukianza huku juu anaambia, anaongea baada ya Yerusalemu kule.
Okay. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa. Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako.
Unakumbuka mamajusi walikuja kuleta uvumba na dhahabu kwa Yesu?
Ndio.
Twende.
Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako. Kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu.
Unaona hiyo nyumba ni kwa nyumba gani hiyo? Hekalu.
Okay.
Kwamba rudia vizuri, Kedari na Nebayothi ni watoto wa nani? Ni watoto wa Ismaili.
Ndio.
Mwanzo 25:13.
Ndio.
Hawa ni watoto wa Ismaili. Kwa unabii huu unazungumzia wakati wa utukufu wa Mungu ambapo mataifa atakuja kumwabudu Mungu wa kweli. Makundi ya ngamia yatafunika ngamia wadogo wa Midia na Efa.
Yeah.
Makundi yote ya Kedari yatakusanyika. Hebu rudia hapo. Rudia.
Mstari wa 6 unasema, wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa. Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana.
Watakuja ku Yerusalemu kutangaza sifa za nani?
Za Bwana.
Wataleta dhahabu na uvumba. Watakuja kutangaza sifa za Bwana. Wingi wa ngamia na kondoo utakufunika.
Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako.
Makundi ya Kedari, kwa maana watoto wa nani? Wa Ismaili watakusanyika kwako.
Kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia.
Kondoo wa Nebayothi uzao wa Ishmaeli watakutumikia Yerusalemu.
Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali,
Watapanda juu ya madhabahu kwa kibali.
nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu.
Ate nyumba ya utukufu wake nini? Hekalu. Kwa hiyo inaonyesha wakati wa mpango wa mwisho wa Mungu uzao wa Ishmaeli hautatengwa.
Okay, ngoja mwalimu, kabla hatujaenda sana. Ukiona tunasoma andiko linaloruhusu, kwa mfano hapa tunaposema makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo wa Nebayoth au watoto wa Ismaili, Mwalimu Kesedee huwa anaweka substitute ya watoto wa Ismaili na Waislamu. Yaani unaweza baadaye ya kutaja watoto wa Ismaili anaweza akasema Waislamu, akasema kwamba hawa sasa watamtangaza, maanake Waislamu ndio watatangaza. Na ndio maana kuna neno moja tuliongea kwamba Waislamu ndio wanatakiwa kumtangaza Yesu, kwa sababu kuna lile andiko linalosema jangwa na vijanga vipige kelele, zile zote kwamba ziimbwe, kwamba wale wanaotangaza ni Waislamu kwa sababu ni watoto wa Ismaili.
Tutafika Yeremia 2:2 tutakwenda hapa na watakwenda kumwabudu yeye, watapeleka dhahabu na uvumba, watapanda madhabahuni kwa kibali kwa nyumba ya Mungu, wataitukuza Yerusalemu.
Okay.
Hiyo iko hapo.
Na hapa kwamba ni Yerusalemu tunaitoa wapi? Maanake isije tukawa tunasema hivi kumbe wanamaanisha kwamba ni Maka, kwa sababu hapa anasemaga kuna nyumba ya Maka vile vile.
Ukianza mstari wa kwanza hapo unapata sura nzima ukiisoma.
Okay.
Sababu ya muda mimi nimekatiza.
Isaya 60. Sawa, mtazamaji wetu soma Isaya 60 alafu uone je, hapa ilikuwa inalengwa Yerusalemu au ilikuwa inalengwa Maka?
Ukianza sura 60 nzima ukisoma 60 yote utapata.
Maanake mwalimu huwa akisema hivi anasema hapa nyumba, kwa mfano hapa nyumba hiyo inaweza ikawa ni nyumba ya Maka.
Utaona hapo kuanzia 60 sura nzima Isaya, hiyo ni nyumba kwa maana ya Yerusalemu, nyumba ya Mungu pale hekalu.
Okay. Sawa.
Wanao watakuja, wana wataokolewa kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo.
Okay.
Hawataokolewa kupitia nani? Kupitia Ishmaeli. Hapana.
Okay.
Wataokolewa kupitia nani? Yesu, na wenyewe watakuja pale kuabudu Mungu wa kweli. Sasa unaposema yeye mwenyewe alienda kwenye kwamba ukilia Mungu ni wokovu, hicho kitu hakipo.
Okay.
Kwamba ukilia Mungu ndio wokovu wenyewe, nimeshaelezea hiyo jambo. Akaenda Kumbukumbu la Torati. Sasa hapo ni bado anakusudia, hata mwenyewe alisema kwamba kote nilikuwa nazunguka natafuta njia ya kwenda kuchomeka, achomeke maneno yake kwenye Kumbukumbu 33:1 mpaka 3, lakini sasa ule mstari wa ngapi?
Ndio. Ndio. Okay.
Wa pili.
Okay. Lakini isije kaonekana tena imesikika tofauti kwamba alisema nimezunguka kote nilikuwa nalenga, sio kwamba nilikuwa natafuta kuchomekea maneno hapo.
Anachokisemea ni kwamba yeye Kesedee alikuwa anazunguka kote huko.
Ndio.
Mimi ndo nasema pointi yake ilikuwa ni hapo, amalizie kumchomeka nani? Kumchomeka Muhammad na nani hapo? Ismaili na Muhammad. Hiyo ndio ilikuwa pointi yake kubwa aliyokuwa anailenga yeye.
Sawa. Sawa.
Na ndio maana ulimbana kwamba hebu nielezee pale kote unakozunguka huko, umesema Seiri ni Yesu, mara umesema nani Sinai ni Musa, hebu Parani hapo unasema ni unaingiza ingizaje kwamba ni Ishmaeli hapa?
Sawa sawa.
Akakwama, akajikanyakanyaga sana, akakwama kabisa hapo. Isome.
33 mstari wa kwanza anasema hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu aliyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Akasema, Bwana alitoka Sinai, akawajia kutoka Seiri, aliangaza kilima cha Parani, akaja Meribath Kadeshi, upande wa mkono wa kulia palikuwa na sheria motomoto kwao.
Yeye akasema Sei nani Sinai alimtokea Musa, ni eneo ambalo alipewa amri na sheria.
Ndio. Hapana, sio amri na sheria, alimpa utume. Maanake alipotokea pale kwenye kijite, kwenye kichaka akiwa anawaka moto, ndo anachosema.
Akasema kwamba ni pale pale Sinai alikotokea Musa, akampa utume na baadaye akampa sheria na amri.
Ndio.
Huko hakuwa na shida nako, ndivyo palivyo huko, ndivyo palivyo.
Ndio.
Na akasema Seiri muhusu Yesu, na nilikuwa sitaki nikae sana, alikuongelea habari ya Seiri kwamba ilihusu nabii wa Yesu, wala viingiliani pale huko siendi sana, yeye mwenyewe kwenda sana.
Ndio. Ndio. Okay.
Puncha akasema aliangaza hata akasema hapo hapo hapo, sasa hapo akasema hivyo hivyo hapo Parani alipoangaza aliangaza manake ni nini?
Parani. Parani.
Akasema aliangaza manake alitia unabii hapo, ndio tafsiri aliyotoa yeye.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho si kweli ni uongo. Na wewe ulimuuliza vizuri tu, kasema haya ni masimulizi ya Musa, anawakumbusha safari yao toka walipotoka Misri mpaka pale Parani walipokuwa wamefika.
Ndio.
Anaambia jamani, mimi siingii kule, mliniponza. Ehe, mambo yalishatendeka nyuma. Wakamwambia vizuri tu. Lakini huyu alikuwa na nia ovu ya kuchomeka bali Ismaili, akatafuta namna ya kuchomeka kwamba ni unabii, kashindikana, maandiko ya kumsupport alikosekana. Kama nitapa sababu tatu kwa nini ni Parani ni Maka, nitazisoma sababu zote zile tatu.
Sawa.
Huyu Musa anawakumbusha mambo ambayo Mungu aliwafanyia ndani ya safari yao mpaka hapo Kadeshi. Sio kutabiri nabii ajaye. Musa alikuwa atabiri nabii ajaye. Alikuwa anawakumbusha mambo Mungu aliwafanyia tangu alipotoka Misri mpaka hapo alipokuwa.
Okay.
Haikuwa kutabiri nabii ajaye.
Lakini katika utetezi wa hilo mwalimu alitoa andiko kwamba Mungu hutabiri mwisho kabla ya mwanzo, tangu mwanzo.
Sawa, lakini haikuhusiana hapa.
Hii ilikuwa ni Musa anawapa rejeo, review ya mambo yaliyotokea huko. Ukisoma hiyo 33 ukianzia moja hiyo ukaenda mpaka chini mpaka 34, aliongea mambo mengi sana Musa aliyokuwa anawakumbusha. Kwanza kumbukumbu kuanzia sura ya kwanza tuseme umeleta kumbukumbu la Torati, kwa maana sheria zile ambazo kizazi kilichopita walishakufa wengi, anawakumbusha sheria na taratibu za Mungu zote alizowapa.
Ndio. Okay.
Ndio maana kumbukumbu la Torati. Sasa hapa Musa akasema eti maana sheria motomoto, anasema eti sheria motomoto ilikuwa ni Torati. Nilieleza pale kwamba sheria motomoto zilikuwa ni nini?
Torati.
Sheria motomoto zilikuwa ni Torati, si ndio? Yeye akasema hapana, sheria motomoto hapa, sheria motomoto ni nini? Sheria Torati yenye amri, hukumu, masharti, sheria za ibada, sheria za maisha ya kila siku na hukumu kwa kila kosa, jino kwa jino. Ndio maana ya motomoto, inaonyesha kuwa hali ya utakatifu, nguvu, utakaso na hukumu ya sheria ya Mungu. Hiyo ndiyo maana ya sheria motomoto, inaonyesha hali ya utakatifu wa zile sheria, nguvu, utakaso na hukumu ya sheria za Mungu. Hiyo ndio maana sheria motomoto ambazo Mungu aliwapa kwamba mkifanya hivi itakuwa hivi, mkifanya hivi itakuwa hivi, mkifanya hivi matokeo ni haya. Yani ilikuwa ni tit for tat. Mkifanya hivi matokeo ni haya. Sheria zilikuwa ni motomoto, ni kama sayansi. Ukifanya hivi na kwa hivyo chukua imekula kwako mlipuko. Ndio maana sheria motomoto alizokuwa amewapa. Kwa mkichanganya tu imekula kwenu hizo sheria. Yeye akasema a eti sheria motomoto haikuwa Torati kwa sababu wakati akiwa Parani Torati ilikuwa bado. Sasa alisema hivyo.
Ndio.
Huo ni uongo wa kiwango cha lami. Wakati wanakwenda kufika Parani tayari sheria zote walishapewa. Wapi? Kutoka sura ya 19, soma pale.
Kutoka sura ya 19.
Sura ya 19, ukianzia sura ya 19 hadi sura karibu 24, huko kote wanapewa sheria, amri, kanuni na hukumu. Kitabu cha Hesabu chote, ukija kitabu cha Walawi chote, huko kote wanapewa sheria.
Ndio.
Sasa hapa kumbukumbu ilikuwa ni Musa anafanya summary ya zile sheria zote walizopewa. Yeye kwa nia ovu KESEDEE ya kutaka achomeke Ismaili, akilea sheria moto alikuja nazo Muhammad, anakataa kwamba wakati eti wakiwa Parani pale Torati ilikuwa bado. Unaposema Torati, mtangazaji, maana Torati neno la Kiebrania, Kiswahili sheria. Kwa akiwa na maana kwamba walipokuwa Parani pale walikuwa wana sheria yote ile. Eti zile sheria akasema walikuja kupewa walipokuwa wameshaingia Kanaani. Ni uongo. Soma hiyo.
Kutoka 19 mstari wa kwanza anasema mwezi wa tatu baada ya Waisraeli kutoka katika nchi ya Misri, siku hiyo wakafika katika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatoa katika lile jangwa, Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima.
Ehe.
Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamwita kutoka mlimani ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwataarifu wana wa Israeli maneno haya.
Unaona sasa Mungu anaanza kumpa sheria na amri, Torati. Anaanza kumpa KESEDEE kwa nia yake ovu na hila ili aje achomeke Ismaili kwamba sheria moto moto bwana ni Qur'ani alileta Muhammad. Ndio ilikuwa lengo lake, japo alishindwa namna ya kuchomeka. Akakataa bila aibu, anasema eti wakati wakiwa Parani walikuwa Torati bado. Wakati ukisoma kitabu hicho kuanzia 10 miezi mitatu tu toka ametoka ile nchi tayari wanapewa Torati, kwa maana sheria, amri na kanuni. Kwa kusoma kuanzia sura ya 19 kitabu cha Kutoka hadi sura 24, tuseme sura yote iliyobakia ile, ukaja kwenye kitabu cha Hesabu, mambo ya Walawi, huko kote utakuta wanapewa sheria, amri na kanuni mbalimbali, ndio Torati yenyewe hiyo.
Okay.
Tayari walipokuwa Parani walikuwa na Torati wanayo tayari. Kwa hiyo ni uongo kusema eti walikuwa na Torati. Alafu akasema Yeremia alisema aliangaza Parani, akasema eti aliangaza Parani, eti kuangaza Parani kunakotajwa kwenye Hesabu 10:12 ni tukio jingine tofauti na mwangaza wa Kumbukumbu 32:2.
Okay.
Hii nayo ni mwangaza mwingine, maana alikaa Parani siku nyingi anavyodai yeye.
Ndio.
Yaani baada ya yaani lengo na nia achomeke utume wa Ismaili, japo unagoma, kila akipachika inapachuka, kila akipachika panapachuka, inakataa roki, maana sio mara pake.
Okay.
Yaani namba inakataa kuingia, maana sio mara pake, inagoma kabisa.
Kwa sababu wewe tulipofanya kipindi cha mwanzo uliniambia akaangaza Parani, kuangaza ukaniambia ulikuwa mwanga wa kawaida. Hata Mwalimu KESEDEE akasema sawa, kuna mwanga wa kawaida lakini kuna siku nyingine ambayo sasa aliangaza. Huo mwangaza wenyewe ni nini? Ni kuweka nabii.
Ndio hiyo sasa alikuwa hapa, ndio maana alishindwa kuonyesha andiko kwamba ni mwangaza mwingine, ni nabii, alishindwa.
Huo mwangaza, hebu soma Hesabu 10:12. Huo mwangaza ulio ni mwangaza wa kawaida kabisa.
Hesabu 10:12. Mstari wa 12 anasema,
Yaani maana aliangaza katika kilima cha Parani, maana yake ni nini?
Wana wa Israeli
Neno aliangaza kuning'inia kama mwanga wa utukufu, Shekina, Kiebrania zara, kuangaza kama jua linapotokea. Kuangaza kutoka Parani kunaonyesha mwendelezo wa utukufu na nuru ya Mungu wakati taifa lilipokuwa katika eneo hilo la jangwani. Mungu alijidhihirisha kwao kama mwanga unaoangaza, ishara ya uwepo wake wa kimungu, kuongoza, kulinda na kuwafanya watu waogope. Hii inaonyesha utukufu wa Mungu king'aa au kuonekana juu ya Israeli safari yote kutoka Sinai, Seiri hadi Parani. Soma hiyo 10:12 Hesabu.
Mstari wa 12 anasema wana wa Israeli wakasafiri kwenda mbele kwa safari zao kutoka jangwa la Sinai, na hilo wingu lilikaa katika jangwa la Parani. Nao wakasafiri kwanza kwa amri ya Bwana kwa mkono wa Musa.
Soma na Kutoka 13:21-22.
Kutoka 13.
21-22. Alikubali KESEDEE kwamba alikuwa ni mwangaza, Mungu alikuwa anamilikia njia. Usiku ile nguzo ya wingu usiku ilikuwa inatoa mwanga kama taa kubwa ili waone njia waende, na mchana alikuwa anawaangazia kwa kufunika lile wingu. Ndio maana Mungu aliwaangaza Parani pale. Soma hiyo Kutoka.
Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo ili waongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku.
Unaona maneno hayo?
Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu.
Sasa mbona andiko liko wazi hilo? Ile nguzo kuwapa nuru, kuwapa mwanga, akawaangazia Parani kupitia ule mwanga wa nguzo yake alikuwa anawaongoza.
Haya mambo yanahitaji usomi sana.
Umeona? Yanahitaji usome sana bwana simulizi. Kama hujasoma chikurupuka unakwama. KESEDEE na kuingiza mkenge. Yaani KESEDEE ana degree ya kupotosha maandiko. Yaani KESEDEE namba degree ya kupotosha maandiko. Ni mpotoshaji mwenye degree tena na PhD ya kupotosha maandiko, anaparapanya kumpachika Muhammad humo. Kwa mwangaza, umeona bwana simulizi?
Ndio.
Rudia hiyo hiyo ikae vizuri hiyo. Kwamba mwangaza alipoangaza Parani ni nini?
Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya nguzo. Nao wakasafiri kutoka Sukothi wakapiga kambi Etham kwenye mpaka wa lile jangwa.
Ile jangwa gani? Parani hilo.
Okay.
Parani hilo.
Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo ili kuwapa nuru wapate kusafiri usiku na mchana. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu.
Inatosha. Kwa hiyo Mungu aliangaza Parani ni ile nuru ya Mungu aliyowaangazia kama nguzo, ile nguzo yenye nuru, ili waone mwanga wasafiri, ili waone mwanga hata walipokuwa na kali ile eneo. Kwa mfano usiku, jinsi mnaweka taa za kawaida hizi, mnaweka taa majumbani mwenye umeme, si ndio?
Ndio.
Mnafunga taa kubwa, si ndio? Ye Mungu usiku alikuwa anawaangazia kupitia ile nguzo, ni kama taa kubwa, wanaona kama mchana wana wa Israeli. Ndio maana aliangaza kilima cha Parani. Yeye lengo la Parani achomeke nini? Isaka, I mean Ismaili na utume Muhammad.
Ye pale Parani anacholenga hasa kwamba kuna unabii uliowekwa pale, kuna nabii aliwekwa pale Parani, kuna unabii ambao yani ilishaonekana kwamba unakuja na kuonyesha hivyo. Kuna maandiko tulisoma ambayo yanaonyesha kwamba wana wa Israeli wanatakiwa wawe wanarudi huko.
Antakuja kwamba alichosema eti warudi kule waende kuangalia, kwani warudi pale, waambie warudi pale. Yeremia 2:2, Yeremia 2:2 tutapangalia hiyo ni uongo.
Sawa. Sawa.
Meriba kama Meriba Kadeshi, Meriba Masa, tuangalia pia ilikuwa inalenga nini hiyo.
Sawa.
Anasema aliweka unabii pale, hakuna andiko kama hilo, hakuna uandiko kama hilo kwamba eti Mungu aliweka unabii pale, hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu unapoongelea akasema Martha, nenda 8:33-8 pale. 33:8 kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Okay, 33:8. 33 mstari wa 8 anasema, akamnena Lawi, Thumimu yako na Urimu yako vina mtakatifu wako uliyemjaribu huko Masa, ukateta naye kwenye maji ya Meriba.
Waliomjaribu huko Martha. Akasema Martha ni mtoto wa Ismaili.
Ndio.
Kwa hiyo Martha ni eneo ambalo walikuwa wanaishi Ismaili, walikuwepo pale wana wa Israeli.
Waarabu.
Martha, wana wa Israeli walikuwa kwenye eneo la uzao wa Ismaili, kwa maana Waarabu.
Waarabu. Ndio.
Iko hivi mtangazaji, Martha inayoongelewa hapo sio Martha kwa maana ya mtoto wa Ismaili.
Okay.
Hebu soma kitabu kile cha Mwanzo, mimi Kutoka 17:1-7 uone Martha ilikuwa inalenga nini hapa.
Mwanzo. Kutoka.
17 mstari wa kwanza nasema,
Masa ilikuwa inalenga, maana Masa inayolengwa hapo ni kujaribu, au tukisoma Zaburi 95:8-9. Maana inayolengwa hapo ni kujaribu ni kujaribu Bwana. Na Meriba maana yake ni kugombana au kubishana na Mungu, kulalamika.
mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza, wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakamgombeza Musa wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwa nini mnanigombeza? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo, uitwae mkononi mwako ukaende. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Akapata mahali pale jina lake Masa na Meriba, kwa sababu ya ugomvi wa wana wa Israeli.
Akapata nini? Rudia.
Akapata mahali pale jina lake Masa na Meriba, kwa sababu ya ugomvi wa wana wa Israeli, na kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sivyo?
Umeona kitu hicho?
Okay.
Pale pale maji yalikuwa maji ya Meriba, maana mateto mliteta na Bwana mkalalamika. Masa mligombana na Bwana mkajaribu Bwana, ndio maana yake. Kwa hiyo maana nimekuambia hivyo, unapoangalia neno moja lina maana zaidi ya moja. Masa inayoongelewa hapo sio Martha kwa maana uzao wa Ismaili, ni Masa kwa maana waliteta na Bwana, walimjaribu Bwana. Neno moja lina maana zaidi ya moja.
Hii ni Kutoka ngapi?
Kutoka 17 tumesoma 1 hadi 7.
Okay, Kutoka 17. Sawa. Sawa.
Sasa akaja akasema maana aliangaza Parani, alitia maneno yake huko, yani alitia utume.
Ndio.
Sio kweli. Akaenda Mithali 31:1, mfalme Lemueli,
Haya ni maneno ya Mfalme Lemueli aliyefundishwa na mama yake.
mfalme wa Masa.
Ndio.
Umeona hivyo? Sasa akasema huyu mfalme alikuwepo kabla ya Musa. Ulimuuliza Lemueli alikuwepo kabla ya Musa, akasema ndio. Alipata ushahidi wapi?
Yeye alichokuwa anasema kikubwa kwamba hawa akina Lemueli ni uzao ule ule wa Ismaili. Na Ismaili kuna maneno alifundishwa na mama yake Hajiri. Kwa hiyo yale maneno ya busara ambayo Biblia imeenda kukopi kwa Waislamu, tuseme kwa Waarabu, wakati alitumia na hili neno kwamba wakati mnasemaga Qur'ani imekopi kwenye Biblia, Biblia ndiyo imekopi kwenye Qur'ani kwa kukopi kwa Waarabu, maneno ya Waarabu ikaja kaandika pale kwa kutumia hayo maneno ya busara ya Lemueli aliyofundishwa na mama yake huko Masa, mfalme wa Masa
Sasa ndio maana vyote anachomekea chomekea vitu ambavyo hana ushahidi navyo, wala viingiliani kabisa, wala viingiliani. Nikwambia sio kila Martha ni jina la mtoto wa nani? Wa Ismaili.
wa Ismaili.
Tumuona Martha pale, maana yake mliteta na Bwana, maana yake mlimjaribu, ndio maana ya Martha ya hapo. Sio Martha kwa maana ya mtoto wa Ismaili, si kweli. Wala yani kote huko anapampanya pampanya, anatinyanga maandiko, lengo achomeke Muhammad.
Na anachosema hivi kwamba wakati tunasema pale Bwana aliangaza pale Parani ni pamoja na kutia unabii, unabii ni pamoja na hizo busara. Sasa kwa mfano hapo tunapokuta maneno ya Lemueli mfalme wa Masa aliyefundishwa na mama yake, na mama wa hao Waarabu ni Hajiri. Je, hayo maneno kama sio unabii ule ambao aliutia Mungu pale, hayo maneno kwa nini Biblia basi inakuja na yakopi? Au kwa nini alikuja kayaongelea hawa? Yaani kwa nini maneno ya Waislamu yamekuja kuwekwa kwenye Biblia?
Maana Waislamu ya Biblia.
Maneno ya watoto wa Ismaili ambao ni Waarabu, ambao vile vile Waarabu ndio hao Waislamu.
Hapana, yani unajua wanachochanganya kitu kimoja. Wao kwanza wamekuwa wanadai hivi, Waislamu wanasema hivi, Uislamu toka Adam wanavyodai.
Ndio.
Sasa uone walivyochanganyikiwa. Unajua kujenga uongo ni kazi rahisi, kutetea ndio ngumu. Uone hivi Muislamu wa kwanza ni Adam. Wameona kule wameshindwa kudhibitisha, wanaruka tena huku. Oh, Waarabu wa kwanza watokana na Ishmaeli. Sasa tushike lipi? Kwamba Uislamu wa kwanza toka Adamu au Uislamu ulianza kwa Ishmaeli? Unaona wanavyochanganya maneno hapa. Wamekwama kila upande. Kwa hiyo wale hivi vya 30 wala mhubiri hahusiani kabisa na habari ya wana wa nini? Waarabu havihusiani. Maana pointi yetu sisi hapa ni habari ya nini? Ya agano la ukombozi wa watu na dhambi zao. Lilifanywa na Mungu kupitia Isaka, likatimia kwa Yesu. Na Yesu akafunga milango, ndiye mtume, ndiye muhuri wa mwisho wa mitume na manabii.
Mwenyewe amesema wazi, mimi ndiye wa mwanzo na ni wa mwisho. Maana baada yake hakuna mtume na nabii anayekuja kwamba mimi ni mkombozi. Watakuja baada hapo au ni matapeli tu, si wa kweli. Sasa nyingine akasema dalili zinazoonyesha Parani ni Arabuni.
Ndio.
Anajaribu kubendi ukweli wa mambo, lakini inashindikana. Eti anajaribu kuonyesha kwamba Parani ni Arabuni.
Kwani lakini tunakubaliana kwamba Parani ni Arabuni.
Parani anakolenga sio Arabuni, kwa maana anakolenga yeye kwa maana ya wapi?
Maka.
Kwa maana ya Maka. Parani kwa Mashariki ya Kati ni wapi hapo? Nitakupa ushahidi hapa.
Sawa.
Alafu kuna sehemu alisema hivi, Yeremia 2:2 isome, ulikuwa unasema kwamba Parani ni mpango wa Mungu.
Okay.
Alisema Parani ni mpango wa Mungu. Parani ni mpango wa Mungu kabisa, na ndio maana Mungu aliwaambia waende Kedari Arabuni, wakaulize, rudini huko mkaulize Parani, Kedari kuna nini?
Sawa. Nenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, na kukumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa kuposwa kwako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani, katika nchi isiyopandwa mbegu. Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana, malimbuko ya uzao wake. Wote watakao mla watakuwa na hatia, uovu utawajia, asema Bwana. Lisikieni neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo na ninyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu, hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili nao wakawa ubatili. Wala hawakusema yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na ya kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu, wala haikukaliwa na watu.
Hilo jangwa lilikuwa ni jangwa stora Parani, eh?
Nami nikawatia katika nchi ya shibe, mpate kula matunda yake na mema yake. Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile, mlitia unajisi nchi yangu, na urithi wangu mliufanya kuwa chukizo. Makuhani hawakusema yuko wapi Bwana, wala wanasheria hawakunijua. Wachungaji nao waliniasi, nao manabii walinitoa unabii kwa bahari, wakafuata mambo yasiyofaidia kitu.
Ehe.
Basi kwa ajili ya hayo nitateta nanyi, asema Bwana, nami nitateta na watoto wa watoto wa watoto wenu. Maana mvukeni mpaka visiwa vya Kitimu mkaone, tumeni watu waende Kedari, mkafikiri sana, mkaone kwamba jambo kama hili limekuwa wakati wowote.
Ehe, ehe.
Je, taifa wamebadili miungu yao, ingawa sio miungu, lakini watu wangu wameubadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisichofaidia.
Sasa hiyo huko KESEDEE afiki chini huko, anaisha nendeni Kedari huko mkaulize. Sema unaona kwani Mungu ambaye warudi Kedari?
Kwa nini Mungu ambia warudi Kedari?
Kedari kule, Kedari kwenye uzao wa Ismaili.
Kwa Waarabu, kwa Waislamu?
Kwa nini kwa Waarabu? Kwa Waislamu kuna utume kwa Waislamu huko. Haya ni maelezo ya kitoto. Mungu alichowaambia kuanzia juu, muktadha unaonyesha kwamba wale watu Mungu aliwatoa kwenye jangwa, anawaambia mlikuwa na dhiki na taabu, nikawapa chakula mkala mkashiba, lakini cha ajabu mkaniacha, mkanibadili mimi, mkanibadilisha mimi, mkaamua kuabudu miungu mingine, sanamu na mawe. Hebu nendeni Kedari huko wanakoabudu masanamu na mawe yao na miungu ya uongo. Waliwahi kuibadilisha? Kizazi na kizazi wanaabudu miungu yao ya uongo. Kwa hiyo kumbe Kedari walikuwa wanaabudu sanamu na miungu ya uongo ambayo sio kitu, lakini hawajawahi kuibadilisha kuabudu miungu mingine. Ndio point ya Mungu alikuwa analenga hapo.
Kwamba nyinyi mnaabudu Mungu wa kweli mnamwacha. Wenzenu wanaoabudu miungu ya uongo tu bado hawaiachi.
Au Kedari yao, uzao wa Ismaili yao, wanaabudu sanamu na mawe yao, hawayaachi.
Ndio.
Na mpaka leo Maka kuna jiwe kule wanaita Hajar Aswad linaabudiwa kule Maka.
Na hawajaacha mpaka leo.
Hawajaacha mpaka leo jiwe jeusi. Kwa baada ya kuabudu mawe iko mpaka leo. Watu wa Arabuni kule. Kwa ndio ilikuwa point yake pale. Yeye anasema nendeni Kedari mkaulize Kedari, Kedari. Miungu hawaibadilishi miungu ya uongo. Nyinyi mnabadilisha Mungu wa kweli vipi? Ilikuwa point yake pale.
Okay. Kumbe sio kwamba Mungu alikuwa anawatuma kwamba nendeni kule mkaone huo utukufu wangu. Okay.
Muende mkaulize, rudia pale mstari wa 10.
Okay.
Rudia Yeremia hiyo 2:10 uone.
Mstari wa 10 anasema, maana vukeni mpaka visiwa vya Kitimu mkaone, tumeni watu waende Kedari mkafikiri sana.
Visiwa vya Kitimu mkavuke. Ehe.
Mkaone, tumeni watu waende Kedari mkafikiri sana, mkaone kwamba jambo kama hili limekuwa wakati wowote.
Waende Kedari.
Je, taifa wamebadili miungu yao, ingawa sio miungu?
Hawa Kedari hawa Kedari hawa wamechange miungu yao kuleta mipya.
Japokuwa sio miungu.
Sio miungu, misanamu, mimawe hao wana Kedari hao. Kwa Waarabu hawa na Wakedari wanaodai ni Waarabu, kama ni Waarabu kweli walikuwa wanaabudu miungu ya mawe, wanaabudu masanamu, lakini hawajawahi kubadilisha.
Okay.
Ila nyinyi Mungu wa kweli mnamwacha, mnaleta vitu vya ajabu ajabu. Nimewalea, nimewaleta. Mungu anawakumbusha kwenye jangwa sio kuwa na kitu, nikawapa maji, nikawapa chakula, nikawapa nchi nzuri, mkala mkashiba, mwisho mnaamua kuniacha kufuata miungu ya ajabu. Nenda mkaulize kule nchi nyingine miungu ambayo sio kitu, Kama ile kubadilishwa haijawapa chochote, lakini bado wanang'ang'ania miungu hiyo hiyo. Mimi nakwaje mnaniacha mimi? Hiyo ndio maana yake. Ile Kesedee bila aibu, Kedari kule, Kedari mkaulize Kedari, Kedari kule kwa Waarabu, kwa Waislamu. Hamna kitu hapo. Upotoshaji wa maandiko. Kesedee ni mpotoshaji mwenye digrii ya upotoshaji. Na Waislamu wengi ni maamumu wanamkubalia anaokuwa anawadanganya. Akasema dalili tatu zinaonyesha kwamba Arabuni ni Parani. Akasoma ile Ismail aliishi Parani 25, jangwa la Beersheba pale Parani.
Ndio.
Sasa anaposema kwanza angepata jibu la haraka haraka kwamba ni Maka.
Ndio.
Jibu la haraka ni hili. Ukisoma ile Ismaili pale anasema mama yake alimtafutia mke wapi?
Misri.
Misri. Sasa angajiuliza Misri na Maka which is which? Wapi na wapi?
Okay.
Kutoka Misri kwenda Maka ni zaidi ya kilomita 1500. Mbali kabisa.
Okay.
Yaani kama ni gari mwendo wa siku mbili. Wapi na wapi?
Okay.
Angejiuliza hapo. Kwa nini mtafutie mke Misri? Maana hii Parani iko karibu na Misri, tutaangalia hilo jangwa la Negevu hilo liko karibu na Misri. Kwa tunaposemea habari ya Parani, Parani ni jina la jangwani desert iliyotajwa katika Biblia hasa katika Torati, likimaanisha eneo kubwa la jangwa ambalo lilikuwa kusini mwa Kanaani, mashariki mwa Sinai, ile peninsula ya kaskazini mwa Arabia ambako ni Misri. Ishmaeli aliishi katika nchi ya Parani, soma 21:21 Mwanzo na Hesabu 10:12. Waisraeli walipiga kambi katika jangwa la Parani. Sasa jiulize, Waisraeli wametoka Misri, si ndio?
Ndio. Ndio.
Walikuwa na vituo kadha kadha pale, lakini kituo kikubwa kilikuwa Parani, si ndio?
Ndio.
Sasa jiulize, kutoka Misri na kwenda Kanaani ambako ndio mashariki ya kati ya leo na Maka wapi na wapi?
Lakini katika mwendelezo wa kuiongelea kwamba hiyo Parani ndio Maka na wana wa Israeli walifika Maka, kuna nyumba inaongelewa ni nyumba ya Baka ambayo wanasema Baka ni Maka.
Nakwambia hivi, kote ni kuparapanya, kutinganya maneno ili wachomeke nini Uislamu pale imegoma bonde la Baka, maanake ni Maka. Hivyo vitu yani swala la kawaida tu kwa mtu aliyesoma mpaka leo. Ukiingia ukafuatilia tu mwenyewe tu sasa hivi, hata ukiuliza kwenye mitandao ukafuatilia tu mwenyewe Google na maneno mengine tukasoma tu, utaelezwa wana wa Israeli wanatoka Misri wanaelekea pale Kanaani. Hebu muulize mtu hata mtu alikwenda Arabuni jamani, au wanaoishi kule waulize tu, hivi inawezekana kweli Waisraeli walikuwa wanaelekea Kanaani paliko leo pale jirani na Jordani, jirani na Syria, alafu akapita akaenda mpaka Maka hivi? Hebu nipe ramani. Yaani sasa nataka kuambia hivi, ulikuwa unatoka Dar es Salaam unakwenda zako wapi? Unakwenda zako Mtwara, alafu aje akuambie bado ulipita Bukoba, ulifika ukaja Mtwara, inaingia akilini?
Ndio.
Wala haviji. Yaani wanaojua Bukoba na Mtwara watanielewa.
Ndio, na sehemu Dar es Salaam unapotokea.
Na Dar es Salaam ilipo unapotokea kwenda Mtwara, alafu akwambie ulienda mpaka ulifika mpaka Bukoba na baadaye ukaja ukapita Bukoba ili uje Mtwara, inaingia akilini?
Maana kwa vyote vile na kwa jinsi ilivyonyooka pale kutoka Misri kufika mpaka Kanaani, inawezekana walifika kwanza Kanaani ndio wakaenda Maka ndio wakarudi Kanaani.
Ndio muulize sasa hilo jambo kwamba inawezekana hiyo, kwa sababu kutoka pale walipokuwa kwenye eneo la jangwa la Parani na kwenda Maka ni kilomita 1200.
Okay.
Ni kilomita 1200. Sasa wangeendaje Maka? Parani sio Maka. Hiyo yote ni kupampanya pampanya tu, kutinyanga Baka, mara bonde la Baka la Kivilio, manake Maka, vitabu chungu nzima walivyoandika Waislamu. Yaani yote ni ujanja namna ya kumchomeka Muhammad cha angalau aingie, hachomekeki. Wanajaribu kumchomeka hachomekeki hapa. Kwa hiyo ili eneo hili la Parani, Hesabu 10, Waisraeli walipiga kambi Parani, katika jangwa la Parani walipiga kambi pale. Ina maana Waisraeli walipiga kambi Maka, Saudi Arabia. Yaani kutoka pale Parani ambako ni karibu, nimekuambia ndio maana mama yake na Ismaili alimchukulia mke wapi?
Misri.
Misri. Ni karibu tu. Yaani kutoka pale ni karibu, yaani kwa mwendo wa gari kama sasa hivi kutoka Parani ni kama hapa na Morogoro tu. Sio mbali, karibu sana. Karibu sana. Kama Dar na Morogoro tu. Karibu sana. Ndio maana alimchukulia pale. Sasa maeneo ya kisasa ya leo sasa kusini mwa Israeli iko upande wa Sinai, si katika Hijazi ambao kuna Maka, ni peninsula Sinai. Sababu ya kudhibitisha Parani si Maka, Waisraeli walifika Parani baada ya kutoka Sinai, Hesabu 10:12. Swali, je, Waisraeli wangesafiri kutoka Sinai hadi Maka? Jibu, haiwezekani. Kwa nini? Safari kutoka Sinai hadi Maka Ni zaidi ya kilomita 1300 nje ya njia yao kuelekea Kanaani. Yaani maana yake kama angeenda Maka walikuwa wamepoteza njia kwenda wapi? Yaani unatoka Dodoma kwenda Mtwara, alafu asikio umeshika njia sasa ya kuelekea Tanga, umepoteza mwelekeo wa kwenda kuelekea. Kama umefika Rufiji bado umegeuza kuelekea Tanga. Sasa inawezekanaje hiyo? Haiwezekani. Biblia inaonyesha Parani ilikuwa njia kuelekea Kanaani, si kusini kuelekea Hijazi. Parani inaunganika na Kadesh Barnea. Kusoma Kumbukumbu 1:19, Mahesabu 13:26. Parani inaunganika na Kadesh Barnea. Hebu nisomee hiyo Kumbukumbu 1:19.
Kumbukumbu la Torati 1:19 anasema, mstari wa 19 huu. Tukasafiri kutoka Horebu, tukapita katikati ya jangwa lile kubwa la kutisha mliloliona, njia ile ya kuiendea nchi ya vilima vya Waamori, kama Bwana Mungu wetu alivyotuamuru, tukafika Kadesh Barnea.
Imeunganika Parani, inaunganika na Kadesh Barnea. Hayo soma Hesabu 13:26. Kadesh Barnea iko Sinai.
Hesabu 23:16.
Hesabu 13:26.
13:26.
Kadesh Barnea iko Sinai.
Sawa. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonesha matunda ya nchi.
Muona kitu hicho? Kule Kadesh walipotoka wapi? Umeona wametoka Kanaani, walituma wapelelezi kutoka Kanaani, kutoka wapi? Kwenye kile kituo cha pale nani Kadesh Barnea pale ambako ni Parani. Wakaenda mpaka nchi ya nini? Ya ahadi. Wakaja kuonyesha matunda yao waliyoleta. Ni pale pale tu karibu. Tena nakwambia kwa gari siku hizi kutoka Misri pale mpaka Israeli wanapanda kilomita si 500, si 300. Kwa sababu kwa gari masaa karibu 4 tu. Ukigugo utaona watakueleza ni masaa machache sana. Kwa Parani ina ukaribu na Edom, Seiri na Moabu. Eneo la Israeli, Jordan, Sinai ya sasa. Maka iko maelfu ya mbali na Edom, hivyo si Parani. Maeneo ya Parani leo, maeneo ya kisasa leo yako ni eneo hili, sehemu ya Misri ya kisasa. Ndilo eneo la Parani, si Maka. Yaani akili ya kawaida tu inakuwa mtangazaji, unaona kwamba wale mabwana watoke kule waache njia waende Maka. Yaani yote wanajaribu kupotosha. Hata ungemuuliza Kesedee, hebu tu Google ulimwengu uko kiganjani, tuulize kutoka pale njia waliopitia kutoka Misri kuja jangwa la Parani kuelekea mpaka pale na kwenda Maka, umbali ukoje? Na ramani nakubali, watakueleza. Dunia nzima iko kiganjani.